Kwa nawaambia wakati mwingine zama zile tulipokuwa bado tunapeana simu kwa vikaratasi. Unakutana na mtu anakuandikia kisimu kwenye karatasi, alafu wewe unakiacha kwenye mfuko wa suruali humo ndani. Sasa ole wako, mke wako anaenda kufua nguo, halafu humo ndani anakuta kwenye karatasi kina namba ya simu na jina yake ni Zubeda. We! Au sijui Halima, sijui nani. Halafu anajiuliza, mbona huyu sijawahi kumsikia katika maisha yangu? Sasa unarudi nyumbani, mama amenuna na umemwacha salama tu, kumbe ni kile kikaratasi tu kilichokuta kwenye suruali, kwa sababu kina simu na kina jina la mwanamke. Na ile safari uliyofanya kwenda Zanzibar au uliyofanya kwenda Mtwara, ulikuwa unaulizwa maswali, safari ilikuwaje, sijui ilikuwa namna gani, na ukaeleza, na wanaume hawapendi maelezo marefu sana, kumbe anataka kujua hilo basi ulilopanda ulikaa na nani. Sasa hakumbuki, mwambie inawezekana huyu ndio yule Zubeda yule, inawezekana labda sio ndio yule Halima huyu. Kwa hiyo mpaka aje ajue kwamba huyu ni nani, inawezekana hata ni shangazi yako, inawezekana ni shemashi wa kanisa, lakini mpaka ajue ni nani, hali ya hewa imekwisha kufanya nini ndugu zangu? Imechafuka. Kwa hiyo ukiona kikaratasi, wewe kitunze, mwambie mume wangu, nilipokuwa nafua kuna karatasi chako hiki nimekiona hapa, naona kuna namba yako ya simu hapa. Endelea na shughuli zako. Sio lazima uulize hii karatasi huyu nani ni nani. Kwani nakuhusu nini? Yaani mtu akikusanya namba za simu, wewe unataka kujua, kwani wewe unafanya biashara ya matangazo, unatafuta wateja kupitia simu za mume wako au za mke wako? Wewe mwambie karatasi chako hicho nimekiona hapo wakati nafua, halafu endelea akapika chakula chako. Sasa ni kazi yake huko. Kama ataamua kutoa maelezo atajua mwenyewe, akiamua kutotoa maelezo nayo hiyo na ifanye nini? Iendelee. Usiishi kwa hofu. Bwana wabariki sana. Lakini usije tutafutie watu wengine, mnajiuguza bila sababu. Mnajiuguza bila sababu. Kina baba wengine, mama anasema ninatoka naenda kumuona ndugu yangu huko, halafu anamtazama, mbona umevaa vizuri sana? Yaani sasa wewe unataka atoke amevaa vibaya. Kwenye mkoba humo kuna nini mama fulani? Anataka kuwa kwamba kama anatoka asichane nywele vizuri, asivae ile gauni nzuri, maana mwanaume huyo ana wivu kupindukia, akitoka ni mzuri na nifika jioni sasa itakuwa ni shida huko. Sasa wewe una shida gani? Kama una mwanamke mzuri mpaka watu wengine wanamwona ni mzuri, si mshukuru Mungu. Wewe ulitaka kuwa na mwanamke ambaye hata mtu akimwona anasema huyu jamaa anaishi aliangukia nini huyu? Aliangukia kitu gani? Umshukuru Mungu maana anarudi nyumbani kwako, analala nyumbani kwako. Wewe una shida gani? Hao watamtazama huko, lakini anarudi wapi? Nyumbani kwako. Wewe una shida gani? Kwa hiyo kuna mambo ambayo tunahitaji kujiepusha. Badilisha kitu kingine unaweza kufanya kina mama, badilisha matarajio yako. Umeolewa na mwanadamu. Jana niliwaambia wanaume wamruhusu mwanamke afanye nini? Akosee. Na we mwanamke umeolewa na mwanadamu, sio malaika Gabrieli sijui nani, ni mwanadamu, atakosea tu. Mruhusu na yeye afanye nini ndugu zangu? Akosee. Kama aliumbwa anatabasamu na wewe ulipenda tabasamu yako, wewe ulitaka akishakuoa asiwe na tabasamu. Maana sema mbona ulikuwa na tabasamu tabasamu na wala kina dada. Wewe mwenyewe hiyo tabasamu ndio iliyofanya ukampenda. Sasa baada ya kuolewa unataka aache kutabasamu. Unaona hiyo shida ilipo hiyo. Mume wako alikuwa anaongea ukapenda kuongea kwake, sasa naongea na watu, sasa imekuwa ni shida. Basi umfungie ndani ya nyumba. Bwana asifiwe sana. Kuaminiana kunakuja kwa kusameheana. Kumbuka kina dada, kina mama, ukimsamehe mtu acha kutunza vimemo, mwaka jana, mwaka juzi, mwaka ule ulifanyia hivi, mlisameheana, lakini unakumbuka baba fulani, yani wewe hivyo hivyo tu ndio unafanyaga mwaka jana. Usitunze habari za zamani, maana unaporudisha mambo ya zamani, mwanaume anasema sasa hivi kweli kuna siku mimi nitakuwa mkamilifu? Maana nikijitahidi nakumbushwa mambo ya mwaka jana, nikijitahidi sana mwaka jana kisahau, nakumbuka mambo ya mwaka juzi. Usitunze kumbukumbu. Omba Mungu akusaidie, ukisamehe yaishe. Kuaminiana ni muhimu sana katika kufanya ndoa yako ifanikiwe. Wanaume wanahitaji kuwa na amani. Amani, wanawake akisikia eti mwanamke atafuta kujua kutafuta amani, wanashangaa. Amani, mbona kila mtu anataka amani? Lakini amani ambayo mwanaume anataka Ni ile wanaita utulivu ndani ya nyumba. Mwanaume akirudi amechoka, siku yake imekuwa ndefu, anataka utulivu. Sasa shida, nadhani niwaambia wakati mwingine kwamba kina mama wanaongea maneno 60,000 kwa siku kwa wastani. Anaongea mambo huko, alafu anatunza, anakuja nyumbani. Mzee anakuja amemaliza ya kwake 30,000, ameongea kazini, ameongea kila mahali, amekuja amechoka, anataka kuwa na utulivu. Mama anaanza mlangoni, au watoto wanaanza, anataka utulivu. Kwa Kiingereza nasema they want peace of mind, angalau kwa muda kidogo. Kama na listi ndo ndefu, mlolongo wa mambo nataka, si muda mzuri baba akirudi nyumbani kuanza kumwambia matatizo, hata kama kuna mambo yamekusonga. Wewe mwambie mume wangu, alikuuliza siku ilikuwa, anasema siku ya leo ni nzuri, lakini ilikuwa ndefu, ilikuwa na changamoto zake. Ukipata muda tutaongea. Yaani unambipu hapo sasa. Unambipu kwamba hali ya hewa sio nzuri, ninatamani kuongea, lakini najua umefanya nini, umechoka. Nakumbuka kuna ile swali niwaambia, mwambie tu mume wangu, umechoka, naona nikupe maji ya kuoga kwanza au nikupe kachakula. Yaani umembipu alafu umeweka kwenye mazingira ambayo hilo swala napenda. Kwa hiyo hata kienda kuoga nafikiri sasa hivi mke wangu ana shida gani? Au amekula na shida gani? Lakini ukutengeneza mazingira, hata watoto wetu wakija kimpokea baba, wasaidie waone kwamba hawahitaji kufanya mambo mengi sana ya kumchosha baba. Anahitaji dakika 15, dakika 10, wengine 5 tu, aliwind, aweze kuliconnect na ulimwengu mwingine. Kwa hiyo tunaposema anataka amani ni hiyo. Hawataki mwanamke anapiga piga kelele, anasumbua. Unajua wanaume akikasirika watu wanawaelewa, lakini ukiwa na mwanamke ambaye anakasirika, anatoa pofu au mwanamke anamgombeza mume, yani hata kama alikuwa mzuri hapendezi tena. Uongo kweli jamani? Ya, wanawake wameumba ambayo mnataka mpendeze. Sasa ukikasirika huwezi kupendeza. Ukigombeza gombeza mume wako huwezi kupendeza. Kwa hiyo usimgombeze gombeze baba. Anataka hata kama ana shida basi mtafutie karuga kazuri na Mungu atamsaidia.